Kufichua maadui. Maombi haya ya upako wa kufichua maadui yanahitaji pia nini? Kelele. Upako ni nini? Upako ni nini? Upako ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayosababisha mambo kufanyika kwa wepesi. Wana wa Israeli kuna wakati walimwambia Mungu, tumechoka, tunahitaji kula nyama. Mungu aliachilia upako. Biblia inasema ule upako ulienda kuvuta kwale, walikuwa mbali sana. Upako ulisababisha kwale waje kwenye kambi ya wana wa Israeli. Wakishafika pale wanadondoka, wakishadondoka wanaokota, wanachinja, wanakula. Inaitwa ni upako. Upako ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayosababisha mambo kufanyika kwa wepesi. Kuna watu hawafanikiwi kwenye biashara kwa sababu hawana upako. Upako ndio unaoleta wateja kwenye biashara. Kama wachawi wanatumia uchawi kuvuta wateja kuja kwenye biashara, wanatumia mapepo, wanatumia majini kuleta wateja kwenye biashara zao, basi sisi tuna malaika. Tuna nini? Tuna nini? Halafu malaika ni watumishi wetu. Yaani humu ndani kuna malaika wengi sana. Kila mmoja amezungukwa na malaika. Na malaika ni watumishi wako wewe. Kazi yake ni kukutumikia wewe. Na ndio maana malaika kwenye Biblia wanashangaa, sema huyu mwanadamu punde umemfanya kuwa mtu mkuu. Malaika wanashangaa wanapokuona wewe, kwa sababu kila mwanadamu ana malaika ambao wanamzunguka. Lakini watu wengi hawajui hicho kitu. Malaika na majini au mapepo ni kitu hiki. Tofauti yake ni nini? Majini au mapepo hawa ni wale malaika walioasi wakatupwa na shetani. Ndio maana pepo halionekani kwa macho, lakini inaweza ikaingia tumboni, ikaingia kwenye mwili, ikaleta uharibifu, kwa sababu wale ni malaika walioasi, wanaitwa mapepo. Halafu kuna malaika wa Mungu aliye hai ambao kazi yao ni kutuhudumia sisi wana wa Mungu. Haleluya. Kwa leo nataka tuangalie upako wa kufichua maadui. Ndugu zangu, maadui wamejificha kiasi kwamba kwa nguvu au kwa akili ya kawaida huwezi kuwajua. Maadui wamejificha kwa nguvu, kwa akili ya kawaida huwezi kuwajua. Mchawi ana uwezo wa kuvaa sura ya mtu mwingine na akakutokea wewe. Yaani anavaa sura ya huyu mama, halafu anaenda namtokea huyu mama kwenye ndoto usiku. Huyu mama anamuona mama yule anamfanyia kitu kibaya, akiamka anasema huyu mama ni mchawi. Mtaa mzima wanaanza kusema ni mchawi, kumbe mchawi mwenyewe amejificha, ila amechukua sura yake akaenda kwa sura nyingine ili usijue. Kazi yao ni kuchonganisha. Ndio maana kuna watu kwenye mtaa wanawaita ni wachawi, lakini kimsingi sio wachawi. Ukimuuliza wewe ni mchawi, sema mimi sijui na sijawahi kugusa uchawi. Kwa nini? Wachawi wanachukua sura yake, wanaenda kuanga na kufanya mambo mabaya kwa watu wengine. Kwa watu kwenye mtaa wanaanza kuwachukia kwamba ni wachawi. Tumeelewana? Kwa wanakuchonganisha kwenye mtaa, kila mtu anakuogopa, kila mtu anakukimbia, anajua huyu mama ni mchawi. Kumbe wachawi wenyewe wamejificha, wanatumia sura yake. Kwa nini watumie sura yako? Kama huna Mungu, wachawi wanaweza kuchukua sura yako. Wachawi Mapepo haya yanaweza akachukua sura ya marehemu. Inawezekana ni marehemu, labda ni bibi yako au babu yako, wanavaa sura yake, wanakutokea, wanasema mimi ni baba yako, nimekuja, kwa nini hujapalilia kaburi langu? Halafu asubuhi unakurupuka, unakimbia makaburini kupalilia, usema baba yangu alinitokea leo usiku. Kumbe ni mapepo amevaa sura yake. Yeye akishakufa imetoa. Hakuna mahusiano kati ya walio hai na walio, hakuna mahusiano kati ya walio hai na walio kufa, ila mapepo yale yanavaa sura yake, halafu yanakutokea.